Kile ambacho kiliwapa nguvu Simba bila shaka kilichagizwa na Pape Ousmane Sakho, Clatous Chota Chama, lakini akiwemo pia Habib Kyombo pamoja na Kibu Dennis. Licha ya kuwa walionekana kutawala vizuri katika eneo la kiungo na maeneo mbalimbali kuanzia nyuma. Of course tuanze na dakika 45 za kipindi cha kwanza, kile ambacho kiliwafanya Simba kuwa strong na kuwa na wakati mzuri sana.
Nafikiri kilichowafanya Simba kuwa imara zaidi kwenye kipindi cha kwanza dhidi ya Yanga haikuwa passing sana ama haikuwa labda dominate sana kwenye midfield, ni pressing. Simba walikuwa wako sharp, walikuwa wanaonekana wana energy, ni kama vile waliwa surprise Yanga, kwa sababu mimi mwenyewe tu niwe honest, sijui mara ya mwisho kuona Simba wana press katika mechi zozote kwa kiasi kile, sikumbuki.
Yeah.
Kwa ulikuwa unaona ni kama vile wana kitu alishakistadi kwamba hatuwezi kuachia Yanga wakiwa free, kwa sababu hata ukiangalia aina ya wachezaji waliokuwa Yanga wengi walikuwa ni wako comfortable na mpira mguuni, kuanzia nyuma Diki Bangala, katikati Mayele na nilio na Aucho pamoja na Sure Boy.
Aucho, yeah.
Kwa akaona hawa wawili hatuwezi kuwaacha wakiwa yani na mpira mguuni, alafu wakafungua macho yao wapi wapasie, tutakuwa matatizoni. Kwa kwanza credit kwa hiyo kwa Simba, muda wote walikuwa wanaweka pressure kwenye mpira, wasiwaruhusu Yanga wacheze, na ndio maana Yanga kwenye midfield mipira mingi kwa wapotea. Kuna muda Sure Boy nafikiri kama hakuwa sana mchezoni, yani kuna muda Sure Boy kwa mpira na delay kidogo watu wanaopitia, Aucho kama tapa watu wanaopitia, yani walikuwa wanawekwa under pressure sana. Kwa Simba ile mipira Yanga walikuwa wanaitana over mipira mingi sana inakuja kwenye himaya ya Simba. Nafikiri ule ndio ulikuwa muda ambao Simba labda wa kutoa adhabu kubwa zaidi kwa Yanga.
Yeah.
Unapomkuta mpinzani wako amesinzia katika kipindi kirefu cha mchezo, ndio muda wa kutoa adhabu ya kutosha. Usipofanya hivyo, kama akisharudi mchezoni, inawezekana ikawa matatizo mengine sana, kama ilivyotokea kwenye game. Kwa kilichowasaidia Simba kipindi cha kwanza na kitu ambacho sasa kipindi cha pili sijui kama walistop ama Yanga walikuja kitu kingine tofauti, lakini kipindi cha kwanza Simba walikuwa wanaweka pressure sana kwenye mpira kiasi kwamba Yanga hawakuwa comfortable kucheza. Unaweza nafikiri labda kama Anuari angekuwa na takwimu kwamba ile pressure ya Simba ilifanya hata Mayele asipate huduma.
Yeah.
Kwa unaweza ukafikiria hata Mayele aligusa mipira mingapi labda, au mipira mingapi ilipigwa mizuri kwenda mbele. Nafikiri waligusa mipira mizuri sana kwenda mbele kwa Yanga inawezekana kwa Aziz Ki pamoja na Faridi kwa sababu walikuwa pembeni, lakini pale central yani hakuwa ni watu walikuwa wakai sana mpira muda mrefu. Wakana mpira Simba wamefika wameuchukua, kana mpira Simba wamefika wanaochukua. Hiyo ndio ambayo iliwasaidia Simba kipindi cha kwanza.
Yeah, a turning point ya huu mchezo inaonekana kuwa ni a technical switch. Tunafahamu uwezo mkubwa wa Nasreddine Nabi kusoma mchezo na kubadilisha mabadiliko ambayo aliyafanya
Yeah.
Thank you for watching this video until it is finished.
kumtoa Salum Abubakar pamoja na Farid Musa kuingia Jezi Moloko na Bernard Morrison yalimfanya Aziz Ki kuwa comfortable na kurejea katika eneo lake.
If useful to you guys, please like and share this video. If you have any suggestions for us, leave a
Yes.
Yeah, na ndiko alikufanya ile move ya bao la kwanza.
message in the comments field. Always support us by clicking the subscribe button,
Hii sasa ikawafanya Yanga kuwa strong zaidi ya Simba
Kwanza
because it means a lot to us.
akapili katika maeneo mengi.
walisababisha, unajua, achilia tusema Ambangile kuhusu pressure, pressing ambayo walikuwa wanafanya Yanga first half, lakini vile vile Simba walikuwa na transition nzuri sana ya kuelekea kwenye lango la Yanga, yani walikuwa wako very quick, wakawa wanasababisha Yanga muda mwingi wao wanakimbia rundo kurudi katika lango lao, na ongeza kupata bao zaidi ya moja kama kwa makini first half Simba.
To the next video. See you.
Lakini second half sasa Morocco ameingia huku Morrison, inamaanisha Israeli pamoja na Shabalala wana wakati mgumu, ujue wanakimbizwa na zile wings nazo za Simba inabidi zirudi ku track back.
Yeah.
Awali walibadilisha mchezo sana, achilia mbali Aziz, yani ile tu tension ya kwamba Morocco yupo, unaona muda mwingi sana anapenda kazi huku Bernard kama unavyojua huwezi kumwacha na mwenda peke yake, hata Mwini tu mara nyingi pale inabidi waucheze mpira na Aziz katikati, kama unavyojua fundi akawa anapata huduma zile za katikati, ambapo yuko very comfortable.
Yeah.
Ile pasi yake ya bao sijui tuizungumzie kabla hatujazungumza bao la Sakho, haitakuwa sawa. Lazima tuizungumzie bao la Sakho. I think haikuwa offside.
Yeah. Haikuwa.
Haikuwa offside.
Haikuwa offside.
Na pale unamsifu kwa kusema kweli mwamuzi wa pembeni. Unajua sisi tumezoea ukiona mtu anamalizia yuko peke yake, akili ya kwanza ni offside. Kwa mashabiki wote. Ile timing ya pass.
Especially kwa kuna eneo kubwa kati yake na mabeki.
Tunaona tu Sakho anakuja anamalizia yuko peke yake.
Lakini alianza safari wakati gani? Tuangalie hilo.
Exactly, huwa tuangalie.
Na ilifanya hata mabeki wakawa na wamesimama tu, wanajua kwamba mwamuzi atasema kwamba ile ilikuwa ni offside, lakini mwisho wa siku ikawa ni goli.
Alikuwa wapi mlinzi wa kushoto wa Yanga wakati Sakho na nani? Aliingia kwa kati.
Kilichofanyika ni basic defending. Siku zote kocha anavyoelekeza, Mpira ukiwa kwa mfano kwa kesi kama ile, mpira ulikuwa upande wa kulia kwa Juma, si ndio? Kwa maana yake kwa hali ya kawaida Juma na squeeze kule anaongezeka Diki Bangala. Kwa hiyo wewe Kibwana lazima usqueeze kuingia ndani.
Kibwana naye ndiye aliingia kati, hakukuwa anakosa. Winga ndio inabidi aje kwa Sakho.
Yes. Kilichokuwa kinatakiwa a midfield player run kwenda kustop ile, au kama a winger.
Aje kwa Sakho. Yeah.
Sahau kuhusu Israel, run back huku, kwa sababu wewe ndio unaiona picha nzima. Kwa hiyo Kibwana maana yake anakuwa anaangalia kule kwenye mpira afu kwa hiyo unampa credit kwa Sakho movement yake, kwa sababu kama angeanza kufanya mapema Kibwana angemuona,
Kaiba vizuri.
Yes.
lakini alikuwa ni kama vile ana shughuli na ule mpira and then akaondoka kwa nguvu sana. Una finishing yake ni nzuri sana, kwa sababu hakutaka kutumia power au nini, ni kudirect, yani kudirect mpira ambapo unakuja wewe weka mguu direct uende golini.
Wala kutaka kutuliza.
Unaweza kusema labda maybe Diarra angetumia mikono miwili kwa sababu alienda na mkono mmoja, maybe mikono miwili, I don't know, lakini ni vitu ambavyo unaviangalia hivi afu unasema ni makosa madogo sana ambayo it's okay, unampa credit alipiga pasi na aliyefinish.
Yeah.
Na Ahmed, mimi kwangu nilivyoangalia ni nani hakuwa offside Sakho. Lakini kwa mfano mwamuzi angeweka offside, ndio yale mara nyingi huwa anasema kwamba unampa benefit of doubt.
Yeah.
Kwanza kwa sasa hivi inabidi tumsifu sana kwa sababu ule mstari ulikuwa very tight, very tight.
Very close.
Ulaya wanapiga mistari mingi sana pale kuhakikisha kwamba hakuwa ameotea, lakini mwamuzi msaidizi amefanikiwa kuona hakuwa ameotea pale pale na akawa yuko very right.
Thank you for watching this video until it is finished. If useful to you guys, please like and share this video.
Kwa mfano hata angekuwa yuko wrong tungesema kwamba da tunampa kama ka benefit of doubt.
If you have any suggestions for us, leave a message in the comments field. Always support us by clicking the subscribe button, because it means a lot to us.
Tunachukia kuona zile offside ambazo ziko wazi sana, mtu anaruhusiwa kufunga au ambayo sio offside kabisa, mtu anaonyeshwa kwamba ni offside.
To the next video. See you.
Kwa hiyo credit sana kwake. Hivi hivi angeweza kuwanyima Simba bao just kwa sababu tu Sakho ameonekana yuko peke yake kwenye eneo kubwa, hatua tatu kutoka katika mstari wa mwisho.
Yeah, sasa that's really fun. Kwa nazungumzia ile comfortability ambayo alikuwa nayo Aziz Ki baada ya kubadilisha eneo na kurejea katika namba 10 na ndiye ambaye alisababisha bao la kwanza. Tuzungumzie goli la Mayele la kwanza.
Nafikiri kwa kiasi kikubwa Simba kipindi cha pili walipunguza kuweka pressure kwenye mpira, na ndio maana hata ukiangalia goli la kwanza ambalo wamefunga Fiston Mayele, Young Africans walianza kulitengeneza lile goli kuanzia golini kwao kabisa, na kulikuwa hakuna pressure kwa wachezaji wa Young Africans, lakini kulikuwa hakuna pressure kwa wachezaji wenyewe.
Na wala hazikupigwa pasi nyingi.
Yes, zilipigwa pasi fulani hivi kama tano. Mpira ulitoka kuanzia kwa Bangala. Bangala akaupiga mpira katikati kwa Aucho. Aucho alikuwa comfortable kabisa kuangalia huu mpira anatakiwa niupeleke wapi. Kila mtu anafahamu Fiston Mayele akiwa uwanjani nini ambacho anaweza kufanya tofauti na kufunga magoli. Akatoka kabisa kwenye zone yake ambayo huwa anafungia magoli, akadrop karibia na katikati ya uwanja, akareceive mpira kutoka kwa Aucho, na Mayele bado pembeni alikuwepo Inonga, lakini bado alikuwa na mazingira ambayo ni rafiki na yeye ambayo yakawa anamruhusu kuupeleka ule mpira wapi. Nafikiri alirudisha tena kwa Aucho, Aucho ana receive tena mpira mara ya pili bila kuwa na pressure yoyote. Na unapokutana na kwenye mechi hizi kama kubwa kama hizi, kila mtu anafahamu huyu mchezaji hatari yake iko wapi. Huwezi kuwa unamwachia Aucho huo utawala wa mpira wa mara kwa mara alafu mkaendelea kuwa salama. Aucho akaupeleka mpira kwa Aziz Ki, na Aziz Ki pia tena akawa kwenye eneo ambalo lipo huru. Hakuna mchezaji ambaye alikuwa anaweka pressure ambayo ilikuwa inastahili. Ni kama viungo wawili wa Simba kwa wakati ule ni kama hawakuwa katika maeneo sahihi. Fiston alikuwa ameshuka huku, lakini bado akapata time ya kufanya tena forward run kurudi kwenye eneo lake husika. Hadi anarudi bado unaona Henock tayari ameshaachwa tayari na Fiston Mayele. Aziz Ki anapiga pasi nzuri kwenye channel ambayo imemkuta vizuri Fiston Mayele, na Fiston Mayele technique yake ya kumalizia ile move ilikuwa nzuri sana. Nafikiri alikuwa upande wa kushoto, Beno ni kama alikuja pia upande wa kushoto, lakini akajaribu kupiga far post ambayo ililenga target vizuri. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa, kwanza utawasifu wachezaji wa Young Africans waliweza kuonana vizuri kwenye ile move, lakini kama timu inaanza kuanzisha hiyo move kuanzia chini mpaka juu wanafika kupata goli, alafu wachezaji wanagusa huo mpira akiwa ni kama wapo huru hivi kiasi fulani, ni lazima uweze kuwawajibisha wachezaji wa timu pinzani. Kwa nini walikuwa hawaweki pressure ambayo inastahili kwenye mpira, lakini kwa wachezaji wenyewe wasiwe na ule uhuru ambao walikuwa.
Sawa. George Mangile, goli la pili la Yanga akafunga tena Mayele. Vision nzuri sana aliyokuwa nayo Dickson Job. Anavunja line mbili za Simba, anatoa pasi moja tu kuelekea kwa mfungaji.
Na Diki imekuwa ni quality yake kubwa sana hiyo, na kuna muda huwa anaona Ni kama vile anakuwa underrated vile passing game yake, hata akiwa national team anaweza akaswitch mpira kutoka kulia kwenda kushoto, long pass, short pass, anaweza akadribble yeye mwenyewe break line, yani yuko comfortable kufanya vyovyote.
Thank you for watching this video until it is finished. If useful to you guys, please like and share this video. If you have any suggestions for us, leave a message in the comments field.
Kama akiona mnakuja sana, okay, kuna space nyuma, anapiga long ball, inampata target.
Always support us by clicking the subscribe button, because it means a lot to us.
Akiona kuna space atapiga a ground pass chini inafika.
To the next video. See you.
Akiona mmezubaa anadribble anaenda. Na alichokifanya, kwa sababu alidribble kutoka nyuma akapiga mpaka kwenye midfield, akapiga pasi ya mbele. Na nafikiri hili ni tatizo ambalo tushaongea kuhusu Simba kukosa a natural defensive midfielder. Haitakiwi kutokea kama ile. Nafikiri hata kipindi cha kwanza licha kwamba Simba walikuwa wanaweka pressing sana, lakini ilikuwa Yanga wakibreak tu kidogo mbele, yani Inonga na Ouattara walikuwa wanafikiwa kirahisi sana.
Yeah.
Na kipindi cha pili ushahidi ulikuwa huo huo, yani walikuwa wanafikiwa kirahisi sana. Nafikiri hata ile partnership yao ilikuwa inaanza kuvurugika, ni kwa sababu kuna muda Inonga ama Ouattara wanataka yani yale matukio sasa ni take matters into their hand, kwamba sasa inabidi mimi ndo niwe defensive midfield. Kwa namuona Inonga inabidi asogee, awe aggressive zaidi, asogee kwenda kukaba space juu, ama Ouattara katika hiyo goli la pili uliona aliondoka kabisa kwenye zone yake.
Na hili limezungumzwa sana. Kwa hivyo ni pressure ambayo inasababishwa na kiungo cha ukabaji cha Simba inawafanya watoke katika eneo lao, lakini wanatokaje pamoja?
Yeah, of course mimi nikiwa ni no ya unajua kwamba nikiwa kama center back naiona picha yote mbele, unajua.
Hakuna kumtuma mwenzake. Yeah.
Kwa picha yote mbele nikiwa naiona kuna hali ambayo inanifanya na panic kwamba hata kama niko na mwenzangu Edo hatuna ulinzi hapa mbele yetu. Kwa hiyo inatakiwa ujue watu wanasema inabidi wao wanaongea. Zile actions zinatokea split second. Kwa lazima ni kwanza mwe mnajuana sana. Inonga na Ouattara hii ni mechi yao ya pili, si ajabu wanacheza. Kwa hiyo inabidi kwa mwe mnajuana kwamba bwana huyu mwenzangu akishaenda manake anajua nini anaenda kufanya.
Sasa hapo George tutatafuta combination. Lazima tumuone Onyango.